Mtazamaji na msikilizaji, hebu kwanza nipungie mkono wako usiokuwa na mashaka. Jina langu naitwa Mchungaji Charles Mjema, mchungaji wa kanisa hili la Lugalo. Kanisa la Lugalo liko hapa jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni. Unapotoka mjini Dar es Salaam kuelekea Bagamoyo, kwenye barabara inaitwa barabara ya Bagamoyo, katikati hapo mkono wa kulia kabisa karibu na barabara unalikuta kanisa hili la Lugalo. Kanisa la Lugalo lina kwaya hii ambayo ndio inakuletea programu hii ya uimbaji. Na katika nyimbo zao zenye kuongoa, nyimbo zenye mvuto, katika wimbo wa pekee unaozungumzia habari ya safari, kwaya yetu ya kanisa la Lugalo inakuletea wimbo unaosema Nimo Safarini. Mpendwa mtazamaji, hebu vuta hisia zako muda fulani ambapo umewahi kusafiri, ukafika njiani, ukakuta vikwazo, ukakuta kuna ugumu, ukakuta je, urudi au uendelee? Lakini ukijua kwamba ni nani nahodha wa safari yako, unasonga mbele. Kisa kimesimuliwa cha mtoto mmoja mdogo wa miaka 5 ambaye alikuwa akisafiri kwenye basi ambalo dereva ni baba yake. Mtoto huyu akawa amepakatwa na mama yake miongoni mwa abiria ambao wako katika basi. Lakini ikafika mahali fulani ambapo kulikuwa kuna mvua na utelezi, ile basi likayumba, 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 na mtoto huyu mdogo alikuwa kwenye mikono ya mama amelala usingizi. Sikiliza, baada ya kuwa gari limeyumba, abiria wanapiga kelele, wanapiga mayowe, wanaita mama, mnakufa. Mtoto akanyanyua macho yake akauliza, mama, kwani ni nani anayeendesha gari huko mbele? Mbona gari inayumba? Mama akamwambia, dereva wa gari hii ni baba yako. Akamwambia, ni baba? Akamwambia ndio. Akamwambia, kama ni baba, mimi napiga usingizi. Nataka nikwambie kwamba safari yetu ya mbinguni japokuwa na vikwazo, lakini nahodha wetu, jemedari wetu, kamanda wetu ni Yesu Kristo. Safari yetu hakuna kurudi nyuma, ni mbele, mbele, mbele daima. Hebu karibu usikie ujumbe huu. Karibu.